إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea kukumbushana katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ambayo toka tumeanza kongamano hili mpaka linaelekea kwenda kumalizika, kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, yako mambo mengi ambayo yaliyokuwa yamejiri yanafungua nyoyo zetu sisi sote, ikiwa miongoni mwa ndugu zetu ambao Allah amewapa taufiki na hidaya ya kuingia ndani ya Uislamu. Hili peke yake ni jambo la kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Lakini bado kuna mambo ya kutembeleana na yenyewe ni baraka kubwa na sababu ya mtu kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Sote tunafahamu hadithi adhim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, maarufu kama Abu Huraira kwa kunia yake, anna rajulan zara akhalahu fi qaryatin ukhra, mtu mmoja alikwenda kumtembelea ndugu yake katika mji mwingine. Fa arsadahu Allahu lahu ta'ala fi madrajati malakan, Allah subhana katikati ya njia akampeleka malaika. Falamma ata alayhi, yule malaika alipomfikia yule mtu, qala aina turid, malaika kaja katika sura ya kibinadamu, anamuuliza aina turid, wewe unataka kuelekea wapi? Safari yako yaelekea wapi? Qala uridu akhli fi hadhihi alqarya, safari yangu unaoiona ni kwa sababu tu ya kuja kwa ndugu zangu, kuja kwa ndugu yangu katika mji huu. Malaika anamwambia hal qala hal laka alayhi min ni'matin tarabbu alayhi, ukiachilia mbali kwenda kumtembelea, kuna neema nyingine ambayo wewe unaipata licha ya matembezi tu. Qala la, hapana, sendi isipokuwa kwa hilo tu. Ghaira anni ahbabtuhu fillah, jambo jingine nampenda kwa ajili ya Allah. Pamoja na kumtembelea, lakini nakwenda kwa ajili ya kwenda kumtembelea, nampenda kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu katika imani, yule malaika akamwambia fa inni rasulullah ilaik, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako kwa ajili ya jambo gani? Anamwambia bi anna Allah qad ahabbak kama ahbabtahu fihi, Allah amekupenda wewe kama wewe vile ulivyompenda ndugu yako katika imani. Ndugu zangu wana Kisumu, wallahi toka tumekuja tuko hapa, wallahi tunawapenda kwa ajili ya Allah. Mapenzi yetu ni makubwa, yameongezeka. Tupo hapa mpaka tunahisi tunatamani kongamano liwe refu kwa kheri tunaoipata, mapenzi tunaonyeshana sisi kwa sisi. Tunamuomba Allah kwa huruma zake na upole wake ajalie mapenzi haya kuwa katika rehema zake. Wapenzi katika imani, muhadhara wangu wa leo, muhadhara huu ndugu zangu katika imani ambao nimepangiwa ni muhadhara ambao unatugusa sisi sote katika maisha haya tunaoishi. Maisha haya ndugu zangu ni maisha ambayo fitna za ulimwengu, Mapambo ya ulimwengu, starehe za ulimwengu zimeweza kutugawa katika familia zetu. Kuna umuhimu sisi sote kwa pamoja tukakumbushana umuhimu mkubwa katika familia zetu, silatu rahim, na kuunga udugu wetu wa familia zetu. Dunia imepelekea tumegawika, tukasahau makemeo yanayotoka kwa muumba wetu na jinsi ambavyo Allah alivyokuwa ametuamrisha kuhusu thamani ya udugu wetu wa damu na udugu wa kiimani. Lakini ndugu zangu katika imani, katika udugu wa damu utaona jinsi gani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake yote alikuwa anapopanda kwenye membar akatoa khutba au nje ya msikiti, alikuwa mara nyingi anazisoma aya hizi tatu katika khutbatil haja. Miongoni mwa aya ya kwanza katika surati Nisa, Allah subhanahu anatukumbusha asili yetu, tumetoka wapi. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llah alladhi tasaaluna bihi wal arham. Angalia Allah anavyohitimisha aya hii, tumche Allah katika yale ambayo mimi na wewe tunasaidiana kwa shida mbalimbali, lakini wal arham, na udugu wetu wa damu. Allah atakuja kutuuliza kwamba tumeufanyia nini udugu wa damu, tulikuwa ni wenye kuimarisha au kwenye kuukata. Kwa ndugu zangu katika imani, naomba sana tujaribu kukumbushana ili maisha yetu yawe mazuri. Pengine maisha yanakuwa ni magumu, mabaya, yana dhiki, ni kwa sababu tu mlango huu adhim, mlango wa kuunga udugu wetu wa kiimani na udugu wa damu tumeuacha. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, Abu Hamza. Anas huyu ambaye ameishi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam miaka 10 akiwa ni mtumishi katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kunia yake ni Abu Hamza. Anas ambaye ni sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Basra, Iraq. Sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Iraq, Basra. Huyu Anas anapokea mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima. Angalia hadithi adhim. Yoyote yule ambaye anataka kufurahi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amkunjulie riziki yake katika ulimwengu huu, isiwe ina tabu, isiwe ina shaka, riziki aliyomwandikia Allah aipate kwa wepesi, kisha na Allah aitilie baraka riziki yake. Wayunsha lahu fi atharihi, na Allah atie baraka katika umri wake, baraka katika maisha yake. Falyasil rahima, aunge udugu wake na ndugu zake. Ndugu zangu katika imani, leo mitihani ambayo tulokuwa nayo, familia moja ya baba mmoja, watoto ndugu hawaelewani, ndugu wa baba mmoja, Wa kike na wa kiume hawaelewani, bali ukoo mzima ambao umefungamana na familia moja inayotoka katika asili ya masdari moja ya ukoo wao, ambao ni sila baina yao ya kuunga, watu wale hawaelewani. Kitu gani kinachoweza kusababishia hawa watu wasielewane? Mambo mawili makuu. Kwanza ni kuwa mbali na mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo la kwanza. La pili, madhara ya ulimwengu kututeka imetusababishia sisi tunakatana, kwa sababu kila mmoja ya Rabbi nafsi, kila mmoja ya Rabbi nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi yangu mimi na mwanangu na mke wangu imehama kwenye ukoo, imebaki mtu anadhani familia ni baina yake yeye mwenyewe na mke wake na watoto basi. Hajali kaka yake, hajali dada yake, hajali baba yake mkubwa, baba yake mdogo, hajali shangazi yake, hajali mama yake mkubwa, mama yake mdogo. Anaona wale ni watu wa mbali. Mtume hapa anasema ukitaka wewe riziki yako Allah aikunjue usipate tabu ya maisha magumu katika maisha ya ardhi haya. Vile vile Allah atie baraka kwenye umri wako. Unga udugu wako na ndugu zako. Udugu, ndugu zangu, wanasema wanazuoni akiwepo Imamu Nawawi rahmatullah alayhi, anasema silatu rahim, kuunga udugu, hiya al-ihsani, ni kufanya wema, ihsani kwa kaka yako, dada yako, shangazi yako, mjomba wako, watoto wa mjomba wako, watoto wa amati yako, watoto wa khale yako, ule ukoo, ihsani kwako juu yao. Al-aqarib, watu wa karibu, ala hasbi hali, uunge udugu na ihsani kwa kadri hali uliokuwa nayo wewe. Hali alwasl, katika kule kuunga, walmausul, na kwa yule mwenye kumuunga. Fatakunu tarata bilmal, wakati mwingine inawezekana kuunga udugu kukaendana sambamba na mali. Hivi wewe katika akili tu unaweza ukala ukashiba ukafurahi baina yako wewe na watoto wako na mke wako, hali ya kwamba unajua kabisa fika kaka yako aliyekushika mkono wewe analala na njaa. Inawezekana kweli ukafurahi kama una imani ya dini kweli kweli? Inawezekana. Ikiwa jirani yako tu wa nyumba zaidi ya 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa almu'min alladhi yashba wa jaru jambihi jai'u, hajawa mu'mini wa kweli ambaye anakula anashiba, jirani yake anashikaa na njaa. Huu ni jirani. Wewe Muislamu, kaka yako au mdogo wako mlotoka kunyonya titi moja, inawezekana ukala ukashiba na yeye ana njaa, analala na njaa. Unaweza ukamsaidia kwa mali au wakati mwingine bil khidma, msaada wa aina yoyote unaweza ukamsaidia usiokuwa wa mali. Wataratan biziara, hata wakati mwingine wa ziara, kutembeleana. Ndugu zangu, watu wako bize na maisha ya ulimwengu, anasahau hata kwenda kumtembelea ndugu yake wa damu moja, dada yake, wanakaa mji mmoja miezi. Ndugu yako, kaka yako, unashindwa kwenda kumtembelea. Baba yako mkubwa, baba yako mdogo, bibi yako, unashindwa kwenda kumtembelea. Okay, uko basi katika mazingira ya kazi umeshindwa, unashindwa hata siku moja. Kila ukinyanyua simu wasema leo nimpigie babu yangu, kesho nimpigie bibi yangu, kesho kutwa nimpigie khale yangu, kesho kutwa nimpigie mjomba wangu. Yani unashindwa hata katika njia hiyo ambayo inaingia katika kujenga mapenzi katika silatu rahim. Utakutana na Allah vipi akija kuuliza kwenye haki kama hii? Na wazazi wanachangia, anajiona kwamba yeye akiwa na mke wake na watoto wake anaona kwamba hapa ndio amemaliza. Ndugu zangu, tuwaweke watoto wetu chini. Alimu auladakum, wafundisheni watoto wenu anna alhayat, maisha tunaoishi katika mgongo wa ardhi haya tunaoishi, laisa laha maana bila aila, hayana thamani yoyote, thamani yoyote bila kuwa na msingi mzuri wa familia iliyosimama katika malezi mazuri. Wa anna albaraka, na baraka katika familia, fi silati rahim, inakuja kwa kuunga udugu. Tuwafundishe watu wetu haya ili wao wakuwe katika malezi haya ambao leo yanapotea kwenye familia nyingi sana. Ndugu zangu katika imani, silatu rahim wajib, kule tu kuunga udugu ni wajib, na bali kule kukata udugu ni jambo la haramu lenye dhambi iliyokuwa mbaya. Wewe kuwafundisha watoto wako kwamba familia yangu ninayoijali ni mke na watoto tu, lakini wengine mimi hawa naona ni watu wa mbali. Wakati mwingine ndugu zangu, familia zetu za Kiislamu zinachukua taimu nyingi na marafiki, zinaacha kuwa karibu na watu wa damu, watu ambao walikuwa karibu Allah alikuwa amewasitizia nao. Anaweza akampenda mtu kwa sababu ya mipira, akachukua taimu kubwa ya kuwa naye, akasahau kaka yake aliyemlea. Ndio maisha yaliyokuwepo hivi sasa. Lakini ndugu zangu katika imani, kule kukata udugu kwa kuwafundisha watoto wetu na vizazi vyetu mipaka yao katika familia ni hapa mpaka hapa, ukaacha kuwaelekeza katika maadili yaliyokuwa mema anayotaka Allah, ni moja katika chukizo kubwa la Allah. Allah amewalaani watu wa sampuli hii. Ona wewe ndugu yangu, ukiwafundisha watoto wako kwamba msende kumtembelea dada yangu ambaye dada yangu ni shangazi yenu, au msende kwa mjomba wangu, au msende kwa bibi yenu, au msende kwa babu yenu, au msende kwa kadha watu wa familia. Kitendo hicho tu wewe kusema hivyo, umevaa vazi la laana, vazi la laana. Katika hali hiyo utakuwa na baraka katika maisha yako, utakuwa na baraka katika maisha yako, utakuwa una kheri katika maisha yako. Sio mimi haya ninayoyasema, bali muumba wa mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayoyasema. Allah subhanahu katika surati Muhammad anasema, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard, hivi nyinyi mnadhani kule nyinyi kuachiwa, pengine mkaenda mkashika madaraka mkawa viongozi au mkawa huko mnapopata, an tufsidu fil ardh, mkenda kufanya ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, mkenda kukata udugu wenu. Yani pengine kuna watu akishakuwa mheshimiwa tu anakawadhifa fulani kwenye cheo, angalau meneja tu, tayari familia yake ni ya kando, ndugu zake wanaofanya nao kazi. Basi Allah anasema watu wa sampuli hii, ulaika alladhina la'anahumullah, hawa watu Allah amewalaani, Allah amewalaani. Ndugu zangu, hivi Allah anavomlaani kiumbe wake, atakutana vipi huyu mtu na Mola wake siku ya Kiyama kwa kosa hili? Sio hivyo tu, fa asammahum wa a'ma absarahum, Allah akawatia viuziwi, akawapa upofu, hawaoni haki, hawasikii haki. Wewe ndugu yangu katika imani, kule kukata udugu tu kuna kufanya uwe katika laana, katika kiza ambacho huoni mbele wala usikii haki. Tutubie kwa Allah kwa kosa hili ambalo linaweza likatupelekea kuwa chini ya ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, inawezekana katika familia yakatokea mambo ya watu kukhtilafiana, ndugu, ni jambo la kawaida katika baadhi ya maisha, lipo hilo, haliwezi kukosekana. Lakini sisi inapotokea tumeikhtilafiana katika mambo ambayo yanatuhusu, tusiwarithishe watoto wetu chuki juu ya familia. Tunaotesha mbegu iliyokuwa mbaya. Ndio pale ambapo wanazuoni Waliposema la turith abnaika akhbar sayya an aqaribihim, wewe Muislamu usimrithishe au usiwarithishe watoto wako habari zokuwa mbaya, kwamba sisi tulifanyiwa hivi, tulikuwa hivi. Unamfanya mtoto aone kwamba wewe uliteswa sana familia, wewe ilikuwa unapata tabu, wewe ni mtu ambaye ulionewa huko nyuma, pengine sababu ya mirathi peke yake, ukapandikiza jambo lilokuwa baya. Usiwarithishe watoto wako habari iliyokuwa mbaya. Wanasema an aqaribihim, kwa watu wao, mahma hadatha bainaka wa bainahum, vile ambavyo yatakayokuwa yamekutokea baina yako wewe na ndugu zako, acha, simamia huko huko, usiopenyeze maneno kuwafanya watoto wadhikike. Wanasema wanazuoni, dauhum, waache, yanshuuna biqulubi salima, acha waishi wakue, nafsi zao ziko safi njema, wa husnul khuluq, acha wawe na tabia iliyokuwa njema, tabia inayotokana na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanawaya safia, acha wawe na roho zao nzuri. Alimu husnul khuluq, wafundisheni tabia zilizokuwa nzuri. Wasilati rahim, na kuunga udugu. Usikubali kubeba dhambi wewe mzazi ya watoto wako wakakatana na familia yako kwa mbegu iliyokuwa mbaya. Ndugu zangu katika imani, laalla Allah, huenda usipowapandikiza mbegu zile ukawacha wakawa vile, laalla Allah yaj'al halum ahsan min halihim, Allah aweza akawatengeneza wakawa na mapenzi wakapendana. Lakini sio hivyo ulimwengu wa leo. Leo tayari ikitokea familia inagombania kishamba kidogo, shamba labda la ukubwa wa robo eka, robo eka, wewe tayari dunia imesimama. Wewe utawafundisha watoto wako maneno yaliyokuwa mabaya, pengine utaingia kwenye vita na ndugu zako wa damu kwa sababu ya shamba. Shamba unaolipigania wewe pamoja na ukubwa uliokuwa nao, lakini wallahi ukienda katika siku Allah anakumleta malakul mauti, anakutoa roho yako, utakwenda kwenye ardhi ambayo ya kulazwa hailingani hata na futi mbili. Unapandikiza mbegu iliyokuwa mbaya ya kugombania ardhi, kujenga chuki, vita, lakini unakwenda kulazwa kwenye mwanandani, unaondoka na kisanda chako kimoja tu, unakwenda kwenye maisha ya kaburini mule, unaingia kwenye laana ya Allah tabaraka wa taala katika maisha ya barzakh. Utaishi miaka mingapi mule? Hakuna anajua zaidi ya Allah peke yake. Kuna watu mpaka saizi wana miaka zaidi ya 500,000 wamo kwenye maisha ya kaburini, toka kwa Nabiullahi Adam mpaka leo, wengine wako kwenye maisha ya kaburini. Wewe na mimi hatujui lini tutaingia kwenye makaburi yetu na tutaishi maisha gani mule. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, la tadkhul fi maarik, usiingie katika vita maarhamik, pamoja na ndugu zako. Usikubali kuingia katika vita pamoja na ndugu zako, wa aqaribik, na jamaa zako wa karibu katika familia. Fahadhihi almaarik, hivi vita hivi ndugu zangu katika imani, almuntasiru fiha, mshindi anayepatikana kwenye vita hivi, fiha ma'zum, fiha mahzum, yeye atakuwa kwa asli ameshindwa. Wakigombana ndugu wawili, wakigombana watu wawili, hakuna mshindi kabisa. Mshindi ndio mshindwa. Sasa wewe Muislamu katika hali hiyo, thumma yatawarath, kisha wanaanza kurithi hadhihi alhazima, ile hali ambayo walioipata ya vita, alabna wa ahfadi, watoto na wajukuu wanakuwa wanajenga chuki kwa yale ambayo mlokuwa mpigana wazazi wao. Wewe ndugu yangu katika imani, kwa nini ufikie hali hiyo? Tunawakata dada zetu katika mambo ambayo ya ajabu.
Watu wanaona pengine dada zao wakiolewa huko hana mamlaka tena na familia, kana kwamba ametengwa. Ndugu yangu katika imani, nataka nikupe kisa hiki alafu nikuelezee dada yako ni nani katika maisha yako, kisha nikuelezee kaka yako ni nani katika maisha yako, kisha nikuelezee familia kwa ujumla ikoje. Sikia kisa hiki ndugu zangu. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, huyu Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alikuwa ni amiri jeshi mkuu katika jeshi la Muawiya, katika jeshi la Yazid ibn Muawiya, jeshi la Yazid ibn Muawiya. Mnamjua Hajjaj jinsi alivyokuwa jemedari yule, mpaka kuna baadhi ya masahaba wamekufa kupitia upanga wake, akiwepo Abdullah bin Zubair ibn Awam na wengineo. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi alikuwa ni mtu anatisha sana, yani ukisimama mbele ya Hajjaj wewe, yani kuna mawili, usipojibu yale anayoyataka, ana jinsi akiuliza anakukata kichwa. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wamepata upanga wa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Alivyotawazwa tu na Yazid, jambo la kwanza akaenda kwa Iraq, akaenda Iraq kule Kufa, akawa kwanza gavana kule, kisha mapambano yakaanzia huko. Huyu Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi ni hafidh Qur'an, anaijua Qur'ani vizuri, anaijua tafsiri ya Qur'ani vizuri. Alikuwa ni mtu katika lugha ya Kiarabu anaifahamu kwa uzuri sana Hajjaj. Lakini ule mtihani uliwapata wale ambao walikuwa wamepita. Ndugu zangu, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi amara biqabd ala thalathat ashkhas, aliamrisha watu watatu wakamatwe fi tuhuma, katika tuhuma maalum. Wa amara biwad'ihim fi sijin, akaamrisha wale watu wawekwe katika gereza kwanza kabla hawajahukumiwa, wawekwe ndani ya gereza. Kisha alivyomaliza kuwahukumu, thumma amara alaihim, kisha akaamrisha juu ya wale watu watatu, an tudhrab a'naqahum, wakatwe vichwa wale watu watatu kwa tuhuma ambayo Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi aliona kwamba wanastahiki wale watu kukatwa vichwa. Wahina qudimu amama siyaf, wale watu wameletwa, jamii watu wamejaa pembeni, wanaangalia wale watu wanaotaka kukatwa vichwa. Mbele wanamuona mwanamke mmoja ameketi anatokwa na machozi. Wale watu wenye kukata shingo za watu, maaskari wale ambao ndio hasa wameshika mapanga kuja kuwakata, wameshasogea karibu. Lama Hajjaj, Hajjaj akatupa jicho hivi. Lama al-Hajjaj imra'atu dhata al-jamal tabki, anamuona mwanamke mmoja analia. Hajjaj katulia, katupa jicho hivi, anamuona mwanamke mmoja analia, tena analia bihirqa, kashika kitambaa anafuta machozi. Faqala ahdhiruha, hebu mleteni mwanamke yule nimuone kwamba kinachomliza ni jambo gani. Yeye anaona kwamba mimi nawaua watu watatu, naamrisha wakatwe vichwa watu watatu. Yule mwanamke ana mafungamano gani? Ana jambo gani ambayo inampelekea mwanamke yule kutokwa na machozi na kilio kikubwa chenye hisia kali kiasi hicho? Falamma hadarat baina yadayhi, yule mwanamke alipofika mbele ya Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, saalaha, Hajjaj akamuuliza, ma alladhi yubkiki, kitu gani kinachokuliza wewe? Hebu tupe siri ya kitu gani ambacho kinachokuliza wewe. Yule mwanamke faajabat, akajibu, haulai alladhina amarta bidarbi a'naqihim, hao ulioamrisha hawa wakatwe vichwa hawa, hao unaona ambao wameamrishwa wakatwe vichwa hawa, hum zauji, miongoni mwao yupo mume wangu, washaqiqi, na kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, wabni, na mtoto wangu wa kiume huyo mmoja.
Hajjaj anamsikia mwanamke yule anasema, faladhata kabdi, huyu mtoto wangu huyu unayemwona ndio ladha ya moyo wangu. Si kila mtu anampenda mtoto wake jamani, ndivyo sivyo? Katika hisia za familia, si kila mtu anampenda mtoto wake, hasa mama zetu. Utawaambia nini kwa watoto wao? Yule mwanamke alivyomwambia vile Hajjaj, fakaifa, itakuwaje? La abkihim, mimi nisiwalilie kwa hali unayoiona. Faqala al-Hajjaj an yafu an ahadihim ikraman laha. Hajjaj akaona amsamehe mmoja katika wale watu wangapi? Watatu, ikraman laha, kwa heshima ya yule mwanamke, akaonea huruma, akaona bora mmoja tu, angalau mmoja tumsamehe, walobaki wauawe. Sasa yule mwanamke, ndugu zangu katika imani, waqala laha Hajjaj, anamwambia takhayyari ahadihim kay a'fu anhum, chagua mmoja katika hawa watu watatu, hawa watu watatu chagua mmoja ili tumpe msamaha. Ndugu zangu katika imani, wakana dhannuhu, dhana ya Hajjaj mwenyewe, an takhtara waladaha, kwamba yule mwanamke atachagua nani? Mwanaye. Hayya masamt, pakatulia kimya, kila mmoja anasubiri jibu la yule mama, atamchagua nani? Lakini dhana ya wote pale wakaona yule mwanamke atamchagua kijana wake. Ndugu zangu, wataallaqat al-absar bilmar'ati fi intidhari man takhtar liyufa anhu, macho yanamkodolea yule mama ili atamchagua nani ambaye atasameheka. Ndugu zangu katika imani, yule mwanamke qalat, akasema akhtari akhi, namchagua kaka yangu. Kamwacha mme wake, kamwacha mwanaye, akasema akhtar akhi, namchagua kaka yangu. Fafuji alhajjaj, wote wakashangaa, hayakuwa matarajio, hayakuwa matarajio hata kidogo. Min jawabiha, katika jibu lake. Wasaalaha an sir ikhtiyariha, hebu tueleze siri gani ilokufanya wewe ukamchagua kaka yako, ukamwacha mwanao, ukamwacha mme wako. Tupe siri ambayo ilopelekea wewe ukafanya maamuzi hayo. Yule mwanamke akasema, amma zauj, ama mume, fahuwa maujud, mume yupo tu, ukimuua huyu yupo, atakuja, nitakaa eda, nikimaliza eda nitaolewa, watakuja watu wanioa. Mume yupo. Amma alwalad, ama mtoto, fahuwa maulud, mtoto atazaliwa tu mwingine, nitapata mume atanioa, nitapata ujauzito, nitajifungua mtoto, nitapata tu mtoto atazaliwa tu. Lakini akamwambia amma al-akh, ama ndugu yangu, fahuwa mafkud, ndugu yangu simpati tena, sina mbadala mwingine tena. Hawa ndio dada zetu walokuwa wana hisia juu yetu. Hivi mimi na wewe ndugu yangu katika imani tunatambua hisia hizi za dada zetu juu yetu? Au tunavyomwona mke wake zetu tunaona kwamba hawa ndo tumemaliza, dada zetu hawana thamani katika maisha yetu, ni mtu wa kando? Ndugu yangu katika imani, al-ukhti al-kabira, dada mkubwa, hiya qalbu al-bait, ndio moyo wa nyumba, wa katima al-asrar, na ndiye ambaye anaficha siri. Hiya al-amal, ndio matumaini. Idha ghaba al-amal, pindi matumaini yanapokosekana. Hiya ibara an hikaya la tas'a liwasfiha, Yani hata ukimhadithia dada huwezi ukafika nafasi ambayo ya kutosha kumhadithia dada yako wa baba mmoja mama mmoja, huwezi. Hiya almustashara, dada ndiye mtu ambaye unaweza akawa ni mshauri kwako wewe aliyekuwa mzuri. Almustasharati alula, mshauri wa kwanza, fi kulli dhuruf, katika kila tabu unazokutana nazo. Hiya sanad kabir, ndiyo nguzo iliyokuwa kubwa. Wa kalbul akbar, na moyo mkubwa. Hiya ummu thania, ndiye mama wa pili katika maisha yako wewe. Je, unatambua thamani ya mama katika maisha ya ulimwengu? Ndugu zangu katika imani, tutoe haki sisi kwa kuwapa dada zetu. Lakini ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo tumeyapuuza tunawafanyia wazazi wetu, baba yako akiwa hai alhamdulillah, baba, lakini ammi yako, ammi inawezekana akawa baba mkubwa au baba mdogo. Hivi tunaweza tukawapa thamani maami zetu kama vile ambavyo sheria inavyotaka? Alimu auladakum, wafundisheni sana watoto wenu, anna al-am ab, kwamba baba mdogo au baba mkubwa ni baba. Sisi watoto wetu wafundishe kwamba ndugu zetu sisi, kaka yangu, mdogo wangu ni baba yake, ni baba yake. Alimu abnaakum anna al-ammu al-ab, kwamba ammi yake ni baba yake. Wa anna al-khal, na mjomba iz, ndio heshima ya mtu. Wa anna al-jaddi wal-jadda, na babu na bibi kwa pande zote mbili, qit'atu min qalbi, ndio kipande cha moyo wangu. Mwambie hivyo kwamba baba yangu na mama yangu na baba yake na mama yako na bibi wa mama yako ni kipande cha mioyo yetu. Leo tunawafundisha watoto wetu, pengine bibi zao ni wachawi wanawaroga. Si mnaona kwenye matelevision watu wanaua bibi zao kwamba wanawaroga. Kila wakati kukicha unaona taarifa hizi. Tuwafundishe watoto anna al-akhi, kwamba ndugu sanad, ndiyo nguzo ya kuegemea. Wal ukhti dhal'i, na dada ndio mfupa wako wewe. Tuwafundishe watoto haya. Akhbiruhum, waambie anna la hubb, kwamba hakuna mapenzi yuadil hubbu alaila, kama mapenzi ya familia. Tuwafundishe haya watoto wetu, wala tusipandishe kwa wao mbegu mbaya katika familia ambazo zimejaa chuki, vifundo, kuchukiana na kukata udugu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba wake ambaye amekwenda anamlilia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, hadithi ya Abdullah bin Umar iliyopokelewa na Imam Tirmidhi rahmatullah alayhi. Mtu kafanya dhambi kubwa, anahisi kwamba haina toba, dhambi nzito haina toba, anakwenda kwa Mtume analia, anasema Abdullah bin Umar, anna rajulan ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Mtume, faqala ya Rasulallah, aambia ya Rasulallah, inni asabtu dhanban, mimi nimefanya dhambi adhima, kubwa nzito sana dhambi, fahal li min tauba, ya Rasulullah, mimi nina toba katika dhambi hii, na toba. Mtume sallam akamwambia, hal laka min um, je, una mama wewe, mama mzazi unaye? Yule bwana akamwambia, la ya Rasulullah, mama mzazi sina mimi. Mtume akamwambia, hal laka min khala, Je, una mama mkubwa, mama mdogo? Yani una mama mkubwa au mama mdogo, ndugu wa mama yako? Yule bwana akaambia, naam, ninaye mama mdogo ya Rasulullah. Mtume akamwambia, fabirraha, kamfanyie wema. Ina maana madhambi uliokuwa nayo, moja ya sababu ya kufutiwa madhambi ni kwenda kuwafanyia wema na ihsani mama zetu wakubwa au mama zetu wadogo. Leo tumeingia viburi katika nafsi zetu, tunawadharau mama zetu wakubwa au mama wadogo, tunaona hawana kima. Mama yako tu mzazi ndio unamuona kwamba huyu kwako wewe ndio ana heshima, waliobaki unaweza ukamdharau unavyotaka wewe. Ndugu yangu, ukiwa katika hatua hii ni hatari ya kuwa katika laana ya Allah na kosa baraka katika maisha, ikiwa wewe unamuona mama yako mkubwa au mama yako mdogo hana thamani yoyote. Ndugu yangu katika imani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar, al-khala, mama mkubwa au mama mdogo, bimanzilati al-um, wanachukua daraja sawa sawa na mama. Yani ile ihsani unaomfanyia mama yako mzazi ndio hiyo hiyo unatakiwa umfanyie nani? Khale yako. Bali Mtume sallam anamwambia Umar, ya Umar, ewe Umar, amma sha'art, wewe hujahisi anna amma rajul, kwamba ammi wa mtu, baba mkubwa au baba mdogo wa mtu, sinu abihi, kwamba anachukua nafasi ya mzazi wake katika sila. Kama unaweza ukamsaidia baba yako mzazi, ukamuunga, ukamfanyia ihsani na wema, ndio vile vile unastahiki kumfanyia wema babako mkubwa au babako mdogo. Ndugu zangu katika imani, lakini leo tumekatana katika kila nafasi. Tunawapenda marafiki zetu, tunajitolea kwa marafiki zetu, tunachukua time kwa marafiki zetu. Ndugu, sisi kwa sisi hatujaliani. Al-akh wal-ukht, kaka na dada, hum la yuawidhun, hawana mbadala. Allah amewachagua hawa, hakuna mbadala baina yao. Mahma ahbabtu minan nas, vile utakavyowapenda watu. Wa mahma tasarraba hadha alhubbu, hata ilo penzi la kuwapenda watu wengine litapenyeza fi turbatil nufus, katika nafsi za watu zikaingia huko. Lakini ndugu yangu katika imani, yabqa al-akh wal ukht humul aqrab fal aqrab, hawa Allah amewaunga watabaki kuwa karibu. Wewe ndugu yangu katika imani, hakikisha unaunga udugu wako. Lakini ndugu zangu katika imani, ona silati rahim ilivyokuwa ina nguvu, mpaka wanazuoni wameweka milango babu. Unapoona mlango katika kitabu kwamba hukmu birrul asdiqa al-ab wal-um wal-aqarib, hapa nakuletea hadithi ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo Uislamu umetilia mkazo mapenzi ya kuunga udugu hata kwa marafiki wa baba yako, ambao sisi tunayapoteza leo. Katika hadithi ya Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar, ndugu zangu katika imani, siku moja anasimulia Abdullah akiwa na Ibn Dinar na wengine, anna rajulan min al-a'rab, mtu mmoja katika mabedui huko, laqiyahu bitariqi Makka, alikutana na Abdullah bin Umar njiani Makka, huko pembeni Makka nje. Alivyomuona tu Abdullah bin Umar yule mtu, fasallama alayhi Abdullah bin Umar wa hamalahu ala himari, akambeba juu ya punda wake. Kisha aatahu al-imama, akampa kilemba. Kanat ala rasi, alikuwa Abdullah amekihitajia kilemba, jua kali, akakivua akamvisha yule bwana. Wale waliokuwa na Abdullah wanafunzi wake Wanamwambia aslahaka Allah, Allah kutengeneze. Dua hiyo. Innahum arabi, hao bwana ni mabedui tu, wanaridhia kwa mambo mepesi tu. Kwani wewe unavua mpaka kilemba, punda wako umeshuka, umwachia yeye apande? Anawaambia, kwa nini unajua nafanya hivi? Anaambia nafanya hivi kwa sababu moja tu, nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna abarra albir, hakika wema mkubwa, an yasila rajul udda abihi, ni mtu kuwaunga vipenzi wa baba yake. Yani yule ambaye alikuwa rafiki wa baba yako, kitendo cha wewe tu kwenda kumuunga, kumfanyia wema, unapata thawabu. Na katika kumuunga baba yako, vipi ihsani na wema kwa ndugu zako wa damu, ambao hata sadaka kumpa ndugu yako wa damu ni bora na ina kheri kubwa zaidi katika daraja kushinda kumpa mtu aliyekuwa baki. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, haya maneno ya Mtume, as-sadaqatu ala al-miskin sadaqa. Sadaka unapompa maskini ni sadaka, ina fadhila kubwa. Wa ala dhi rahim, lakini kumpa ndugu yako wa damu wa karibu katika nasaba, thintani sadaqatu wasila. Kuna mafungu mawili, kwanza sadaka yenyewe, kisha la pili silatu rahim. Ndugu zangu katika imani, haya tunakumbushana. Kwa kumalizia, kuna nukta moja muhimu sana. Kuna wanawake, Allah awaongoze, ambao wanawake hawa wana tabia ambao sio nzuri. Wanawake hawa wanapoolewa wakaingia kwenye familia, mara nyingi baadhi yao, sio wote, wale ambao Allah amewapa mitihani, wanakuwa sababu ya kusababisha ugomvi na mfarakano katika familia. Wanawake anapokuja katika familia kubwa, akaolewa, akaingia ndani, akashika hatamu, tayari anamkosanisha mume wake pengine na baba yake, kaka zake, mama yake. Anataka tu yeye awe ana sura baina yake na mume wake peke yake. Jambo hili ni haramu. Dada zetu katika imani, hili msilifanye mkasababisha bughdhi na chuki katika familia. Kuna kisa hapa ndugu zangu katika imani. Sahaba mmoja, Sahaba Abdurrahman ibn Auf, mmoja katika ashara mubashirina fil janna, alikuwa ana mwanaye anaitwa Talha ibn Abdurrahman ibn Auf. Huyu alikuwa ni katika mafuqaha wa Madina, na sifa yake min ajwad al-Quraish fi zamani. Huyu Talha bin Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni mkarimu sana kwa Makuraish wale ambao ni muhajirin walohama kutoka Maka kuja Madina wakabobea pale. Huyu alikuwa ni mtu ambaye mtoaji, mkarimu, mwema sana. Lakini ndugu zangu katika imani, katika ukarimu ule aliokuwa anaufanya, mke wake ilimuingia kitu katika nafsi yake. Faqalat lah, akamwambia mume wake siku moja, ma raaitu qauman, sijaona watu mimi, ashaddu lauman min ikhwanika, sijaona watu wanalawama, wamejaa, wana matatizo kama vile nani? Ndugu zako wewe. Qala, akasema, walima dhalik, kwa ajili ya nini ndugu zangu wana matatizo makubwa? Qalat, akasema, arahum, yani mimi naona, wewe uone. Arahum, naona, idha iqtanait lazamuka, wewe ukipata neema sana, maisha yakaingia ndani mazuri, kila saa hodi, kila saa wanaingia ndani, wanakaa kila saa karibu, yani wakati wa chakula wamo, Wakija ukiona umepata tu, shida zimeanza kuongezeka. Lakini wa idha iftaqarta tarakuka, sasa ukapinda wewe ukawa huna kitu, wanakukimbia. Wako wanawake hata leo wako hivyo, na wewe kwa ubwege wako unaambia hata mimi nimelifikiria siku nyingi, hata umeliona kweli? Sio kweli? Unaambia hata mimi nimeliona, mimi nilikuwa nimenyamaza tu, hata ili yani ubwege umepindukia. Hawa ndugu zako wamelala na wewe mfuko mmoja. Hawa ndugu zako wanapokuja kwako wanataka wewe uwastiri katika maisha ya ulimwengu, pengine hawana chakula. Mangapi walijitolea, walikushika mkono, wewe tayari hapo unaanza kugeuka. Kisha ukifika mahala na wewe akili yako ikiwa hiyo, unaanza kuingia kwenye fikra mbaya, unafunga mlango. Huyu Talha akaambia hapana, hadha wallah, hili jambo unalofanya min karami akhlaqim, ni jambo linaonyesha kwamba tabia yao ilivyokuwa nzuri sana. Hawa ni watu wema. Kwa kitendo hichi ambacho unachoniambia mke wangu, unanizindua. Mimi nilikuwa sijajua kama watu hawa ni wema kiasi hicho. Hawa Allah awalipe. Kwa nini? Yaatuna fi hali qudratuna ala qudratuna min ikramihim. Hawa wanakuja wakati ule sisi tuna uwezo wa kuwalisha, tuna uwezo wa kuwavisha, tuna uwezo wa kuwahudumia. Hili ni jambo la heshima kubwa. Lakini wayaturukuna, na wanatuacha fi hali ajzina an ikramihim, wanatupa wasaa tunapokuwa tumeshindwa kutekeleza wajibu wetu juu yao. Si tunaelewana? Kweli ni kitendo si kizuri, lakini huyu amegeuza jambo hili likawa jema, kama wasema Imamu al-Ajuri. Kwa sisi tunasema ndugu zangu, tunawapa nasaha dada zetu vile vile kwamba wasiwe sababu ya wao kusababisha kukata udugu. Ndugu zangu, tutaulizana swali. Wewe umeishi na ndugu yako wa damu, umezaliwa, umekuwa, mnalala kitanda kimoja, sio maisha yetu, chumba kimoja, kitanda kimoja, mnakuwa mpaka mnafika miaka 7, mnakwenda madrasa, mnakwenda msikitini, mnakwenda mpaka mnabaligh, mnakwenda mpaka miaka 25 mko pamoja hivi, chumba kimoja. Kisha anaolewa mwanamke, anakuja nyumbani, anakaa miezi 3, anakwambia ndugu yako ana roho mbaya, dada yako yule mimi namuona ana mdomo yule, wewe Inaingia akili ndugu zangu, ndio tulivyo. Umeishi na dada yako miaka 30, anakuhudumia kwa chakula. Leo unaoa mwanamke miezi 6, unaambia mimi chakula kingine ni kila hata hakina ladha, ni wewe tu, kwa sababu dada yako umemkana, unamwona hana thamani tena. Ndugu zangu, tuunge udugu wetu, tusameane katika mambo ambayo yanayopita baina yetu. Mkamilifu ni Allah, lakini kama tutaamua tuna fikra za kimagharibi juu ya familia zetu, kila mtu lihalo, yani kila mtu mimi, mke wangu na watoto wengine, hapana. Tutakwenda kwa Allah tunalia. Maana kuna watu katika mlango huu, mtu anafanya makusudi kuifanyia familia mpaka malaika wenyewe wanamshangaa kwa ulimbukeni aliokuwa nao. Sasa Allah tunamuomba kwa rehema zake, taufiki yake, ajalie familia zipendane, zisameheane, zihurumiane, zifute yale ambayo yaliokuwa yamepita, watu wafungue ukurasa mpya. Tukitoka hapa ndugu zangu, kila mtu ahakikishe kapiga simu kwa shangazi yake, kwa bibi yake, angalau kwa amati yake, kwa mdogo wake, kaka yake ambaye hajamuona siku nyingi, aongee naye kwa ajili ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.